Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Okay, mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Irene Paul, mwanadada ambaye bado ni mrembo. Tokea nianze kumfahamu bwana, lakini mpaka sasa hivi namuona yuko vile vile habadiliki. Na hutachuja.
Hapana.
Okay, sawa. Irene ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye event ya wasanii ambao hii ni baada ya mama kuzindua Royal Tour huko nchini Marekani, lakini pia baada ya kuwataja waigizaji na kuhitaji wawekezaji wakubwa kutoka nchini Marekani kuja nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na waigizaji wetu. Irene, heshima yako.
Nimeipokea.
Okay, sawa. Unaizungumziaje Royal Tour ya mama?
Royal Tour bwana ni nafasi ya kipekee ambayo tumepewa. Ni nafasi ya kujiuza. Mimi nitakuwa mchoyo kuongelea zaidi katika upande wa tasnia ya sanaa. Ni nafasi pekee tuliopewa kujiuza kama tamthilia, kama sanaa, kiwanda cha sanaa ambacho kwa muda mrefu sana tumekuwa tukingojea nafasi kama hii. Wenzetu wamekuwa wakionekana kwa njia tofauti tofauti, lakini filamu za Kitanzania na Bongo Movie tulikuwa tuko nyuma kidogo. So Royal Tour tumepewa jicho la kipekee, tunasema jicho la tatu ama golden chance, kwamba Royal Tour imetutolea macho kwa njia ya kipekee. Yes, na inaenda kutufungulia milango ambayo sisi pekee yetu pamoja labda tusingeweza ama ingetuchukua muda mrefu sana. Lakini main character Comrade rais wetu Samia Suluhu Hassan akaenda mbele akatufungulia njia ambayo tunaamini kwamba tukipita katika mlango ule alioufungua tutafika mbali kimataifa.
Okay, tukimzungumzia mama tokea kipindi ambacho amepokea kiti cha urais mpaka sasa hivi, unamwona ni mtu wa aina gani?
Mfanyaji kazi, wanawake tunaweza. Slow but sure, practical. Sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Yes.
Okay, sawa. Tukizungumzia wale watu ambao walikuwa wanataka mama azungumzie swala zima la katiba, wale watu 9 ambao waliandamana wakati mama anaizindua rasmi Royal Tour yake. Wewe unawaweka kwenye kundi gani wale watu?
Sidhani kama hata tuwaongelee, maana tutakuwa tunawapatia airtime hapa. Mwendo ni Royal Tour tu.
Kwa hiyo hatuwezi kuwapa airtime kabisa.
Tuwezi kuwapa airtime kabisa. Kwanza hata sijui ni nini kiliendelea.
Ni watu ambao walikuwa wanataka mama azungumzie swala la katiba kule aliko.
Sijajua hizo taarifa kabisa. Taarifa nilizonazo za sasa hivi ni za Royal Tour tu na maandalizi ya kumkaribisha mama na kwenda naye mbele kwa mbele na kumpa kila sababu. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanamfanya mama ajisikie namna gani vipi kwa kutushika sisi mkono, I say we will prove them wrong.
Okay, sawa. Tukiangalia industry ya Bongo Movie kuna kipindi ilikuwa imepotea. Lakini baada ya mama kuwataja tunaona mmerudi tena. Tutegemee kipi baada ya mama kuwataja?
Vingi sana. Kwa kuanzia kumkaribisha mama, kuikaribisha Royal Tour izinduliwe kwa ukubwa wake ndani ya Tanzania, na kama ikiwezekana katika balozi mbalimbali za nchi mbalimbali ambazo zinawakilishwa na Watanzania. Na baada ya hapo utekelezaji wa kila mtu kwa namna yake, tukianza na wasanii, tukianza na tasnia nzima, ikija baraza na wasanii na msanii, kila mtu personally. Obviously mimi kama Irene Paul na yangu ambayo nitayafanya. So that's it.
Okay, sawa. Tutegemee vikubwa baada ya mama kuwataja wasanii. Hii part time ambayo ilikuwa wanayo wasanii waligawana. Kuna wengine walikuwa wanaendelea na movie, kuna wengine walikuwa hawapo kwenye industry. Ilisababishwa na kitu gani labda?
Ukosefu wa kazi, I must be very honest, ukosefu wa ajira ndo kazi, na ukosefu wa masoko, kwamba watu hawako na sehemu ya kuuza kazi. Kama sina sehemu ya kuuza kazi, siwezi nikakuchukua nikakupa kazi. Yes.
Okay, kwa sasa hivi tunaona industry imefikia wapi kiupande wako?
Inapiga hatua, na kama unakumbuka pale tulisema mama ametupa kila sababu ya kuanza tena upya. Hata kama tulikuwa tumelala, sasa hili ni jambo letu. Hatutamwangusha mama, na tunaamini kwamba masoko yameenda kutengenezwa kama hivyo ambavyo nilivyosema, wanaweza wakatoka wawekezaji kutoka nchi za nje kuja hapa, wanaweza katokeza wawekezaji wakubwa hapa hapa Tanzania, wakawawezesha waigizaji wakafanya kazi kubwa ambazo zinaweza zikaitangaza Tanzania, na mwisho wa siku Tanzania ikatolewa macho, na Tanzania itakapotolewa macho kimataifa, basi ni ajira katika sekta mbalimbali. Yes.
Okay, sawa. Irene Paul na Irene Uwoya wana urafiki wa karibu hapa kati?
Ukisema urafiki wa karibu unamaanisha?
Yaani kuzungumza, kupigia na simu.
Yes. Tunaweza tusipigiane simu lakini tukionana utasema tunaonana kila siku. Yes.
Okay, sawa. Tulitegemea tukuone nayo kwenye kipaimara cha mtoto wake, lakini
Sikujua chochote kiukweli, sipendi kuwa muongo. Na jana nilikuwa niko busy sana na mambo ya Royal Tour. Yes.
kwa ulikuwa huna taarifa yoyote, hajakupigia simu.
Hapana, jana sijaingia, yani sijapata taarifa yoyote. Yes.
Irene ni mtu ambaye anaficha sana maisha yake, lakini tukiangalia kama ni mama hivi hivi, una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili na mume.
Ndio.
Kwa nini unapenda kuweka maisha yako mbali na tasnia yako ya uigizaji?
Kwa sababu tasnia yangu haiingiliani na maisha yangu binafsi. Nilichagua kuanzia mara ya kwanza msingi wangu uwe wa mimi kujulikana kwa kazi zangu na sio kwa maisha yangu binafsi.
Unazungumziaje wasanii ambao wanaonyesha maisha yao kwenye mitandao ya kijamii?
Narudia tena, kila mtu ana misingi yake. Kama wanaamini misingi yao inajengwa katika kujionyesha hivi na vile, it's well and good. Kila mtu ana namna yake na imani zake. So siwezi nikasema njia yangu ni rahisi ya mwingine sio. I mean, siwezi nikasema njia yangu ni sawa ya mwingine sio sawa, wakati njia yake hainisaidii mimi ama yangu haimsaidie. So chochote kinachomsaidia mtu katika kuelea meli yake, basi na iendelee.
Okay.
Mawimbi yapige.
Okay, ushauri kwa wale ambao wanamzungumzia mama vibaya.
Sio muda wake jamani. Yaani hapa sasa hivi watu hata hawataona kwa sababu anayoyafanya kuwagusa watu wengi ni mengi. Umenielewa? Na kila mtu kwa namna yake. Wengi wanaangalia zile faida ambazo wanapata binafsi binafsi. So ninaamini kwamba mama hana muda mrefu sana katika kiti chake na amefanya mengi. Kwa hivyo atakapopata muda zaidi, mengi ata fall into place.
Asante.
Time is the best.
Asante. Asante sana.
Kwanza kabisa nishukuru uongozi mzima uliotayarisha press conference hii kwa kuona uzito wa jambo na heshima kubwa ambayo tumepewa na mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kututambua na kutuangalia kwa jicho la kipekee sisi kama tasnia ya filamu za Kitanzania ama tasnia ya Bongo Movie. Kwa muda mrefu sana nitaungana na wenzangu wote ambao wametangulia kusema kwamba tumeangaliwa kwa pekee. Hii inaweza nikasema ni golden chance kwa sisi wasanii, kwa sababu vitu vingi vimekuwa vikitokea, lakini Bongo Movie kidogo tulikuwa tunayumba. Lakini kwa njia ya kipekee tumepewa nafasi ya kipekee sasa hivi ya kuweza kujitangaza na kuonyesha uwezo wetu ambao tunaamini upo, tunaamini tunao na tunaamini kwamba tunaweza. Ni fursa tu zilikuwa zimetubana. Tumekuwa tukilalamikia filamu zetu za Kitanzania kuweza kufika kimataifa. Wawekezaji walikuwa wanashindwa kukutana na Bongo Movie katikati. Unajua lazima kuwe na daraja la kutukutanisha, eh? Na kama Mwijaku anavyosema, mama ndo amekuwa comrade mwenyewe wa kuenda mbele na kuwa daraja hilo ambalo halijawahi kutendeka au kuwepo hapo mwanzoni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusaidia kuweza kuwa daraja katika hili. Mimi ninaamini tasnia ya filamu za Kitanzania ni jukwaa kubwa sana, na tukiangaliwa kwa jicho la kipekee tuna uwezo mkubwa sana wa kuitangaza Tanzania mbali zaidi, hasa kimataifa. Kwa hivyo kupitia fursa hii ni rai yangu kwamba nikiungana na wenzangu wote kwamba wawekezaji mbalimbali wataitazama au kutazama tasnia hii kama fursa. Kwa nini nasema hivyo? Sanaa inaangaliwa, sanaa inasikika. Hatuangaliwi tu kwenye TV, hata sauti zinasikika, hata mionekano yetu. Msanii akikutana na sanaa nyingine yoyote ama kazi nyingine yoyote, ni rahisi kufikisha ujumbe popote pale. Hivyo basi ni wakati maalum wa sekta mbalimbali, wadau mbalimbali kuungana na sisi kuweza kuifikisha Tanzania kupitia filamu za Tanzania nje. Na sisi tutakapowezeshwa kwa njia mbalimbali, naongelea wabunifu, naongelea wawekezaji, kwa sababu hatutaweza kutengeneza filamu za kimataifa kama hatutawezeshwa. Hilo tukubaliane. Hatuna uwezo wa kutengeneza peke yetu. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akasema kwamba atatoa pesa au atawekeza katika filamu peke yake bila kusaidiwa na wawekezaji mbalimbali kuweza kufikisha tasnia hii kimataifa. Na endapo tunataka kuitangaza Tanzania kimataifa, basi ni lazima tuchukue hatua mbalimbali za kutuwezesha kimataifa. Hivyo basi, mimi nitaungana na wenzangu na kuomba kwamba Wadau wengine wa sekta mbalimbali waangalie filamu, waangalie tasnia hii kama sehemu ya fursa yao ama kwao kuweza kutoa vitu mbalimbali wanavyohusika navyo kwenda nje. Naamini kila mtu lengo lake kubwa ni kwenda kimataifa. Kwa hivyo basi kupitia tasnia hii unayoiangalia hapa, tunaweza tukafanya vitu kwa pamoja na tukaifikisha, kwa sababu lengo kubwa ni kuifikisha Tanzania kimataifa kivyovyote vile, kimavazi, kiutalii, kilugha. Manake ninaamini kwamba Watanzania tuna hadithi zetu mbalimbali zilizobebwa na vitu mbalimbali, lakini ni za kwetu Kitanzania.